Vyeo mnavyovijua nyinyi huko huko. Mwanaume yuko hapa, mwanaume mwenye akili yuko hapa, apostle yuko hapa, si nani mchungaji bishop yuko hapa.
Amen.
Endelea kuimba hapa, uimbe. Usijaribu kutafuta hipusi zikae hivi ndio utapendwa, utakuwa malaya. Sisi wanaume tuko tofauti. Wanaume sisi wengine tunapenda mwanamke mwenye kitambi kidogo, unaenda kutoa kitambi huolewi. Wanaume sisi tuko tofauti. Kuna mwingine hapendi mwenyewe amejaa hivi, anapenda aliyekuwa flat ili asije akaibiwa ibiwa ovyo ovyo. Kwa hiyo unavyoenda kudunga sindano ili ukue hivi, huolewi. Huwezi kuolewa. Kuna mtu mwingine hapa, mwanaume mmoja yuko hapa, anafurahi ambavyo upo hivyo hivyo na shida zako, anapenda unavyoonekana. Hata kama unaimba kwaya unakosea step, yupo mwanaume hapa anapenda hiyo maisha ulionayo, anapenda yebo yebo unazovaa. Unaanza kwenda kuazima nguo kwa dada yako uonekane kwenye madhabahu, anasema ah, kumbe ni wa bei, simuoi. Kumbe ni wa bei, anakimbia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sioni watu ambao wako tayari kupokea muujiza. Sema amen. Acha kuhamahama, hata maisha yako usiyahamishe hamishe. Uwe vile vile natural super. Uwe vile vile. Uwe vile vile. Usijaribu kusema bwana yangu atanipenda basi niweke jicho moja mke mwenzangu. Atasema aha, ameanza kuwa kama budi. Wako wanawake wengine wako hapa wana miaka 37 hawajawahi kuolewa, hawajawahi kutongozwa, kumbe kwa sababu umejiweka wa bei. Haleluya. Wanaume wengine wako hapa Dar es Salaam, hata chumba anachopanga anashindwa kulipa kodi. Akuongeze na wewe ataweza, una wa bei. Dai tu urafiki kidogo tu unajifanya unaumwa, ninaumwa niko hospitali. Liongo, atume hela anakuacha. Anakuacha. Mara kidogo naomba bando limetingwa, bando la nini wewe? La nini, la nini, la nini hilo bando? Unabaki hapo hapo. Baby ninunulie simu, hata mbuzi hajaleta. Hata 10,000 hajapeleka kwa mama yako.
Anataka ba.
Unaanza kudai smartphone. Ukiingia ndani sodai gari wewe. Ninakupa gari na mafuta nanunua kila siku. Nikishindwa utachukua kwa kijana wa jirani. Utamuona wa maana kuliko mimi. Acha kujipa maisha ya bei, Mungu yuko njiani na wewe. Mbona upungi mkono kama uko tayari mchana wa leo? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba jaribu kutambua safari uliyo nayo. Jaribu kujua wakati ulio nao. Acha kukata tamaa.
Amen.
Acha kurudi nyuma. Acha kurudi nyuma. Don't give up. Hili neno nilisoma si wapi na mimi naliongea hapa.
Give up.
Don't give up. Hivyo hivyo. Nimesema usikate tamaa. Amina. Najua mtumishi hawezi kutukana.
Amen.
Mwingine alitoka Mbeya, alikuja hapa anavaa magauni yanafika mpaka chini, ya akicheza hivi utafikiri mama wa Katale anaenda hivi. Alipoijua Dar es Salaam, na umetoka Umalila kwetu kule, Shisiete, Shisionje, Shizuvi, Shipongo, Shisonta, umetoka kule, umekuja umejua tu Dar es Salaam hapa. Nikisema nini? Hujui kuna joto huko. Sasa unaanza kunisumbua mchungaji, nikuombee uolewe. Kweli nitapata shida jamani, mnanitesa bure.
Jamaa wewe.
Nitaomba, nitaweka miguu na mikono kichwani, uolewi ngo. Ndio kwanza naolewa mdogo wako.
Soma sana mpaka utakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kubadilika. Acha kukata tamaa. Acha kubadilika. Umetoka porini wewe. Hapo wote tumetoka porini hapo. Usifanye wa mjini wewe. Wote hapa tumetoka porini hapa. Wewe. Tumetoka porini wote hapa.
Na chooni maji hatuwekagi maji kule porini.
Umeona kule kule. Wote usijifanye wewe ndio wa mjini unanicheka mimi hapa nimetoka Mbeya. Haleluya. Haleluya. Yaani mtu akija mjini nimeshangaa bwana. Kama alikuwa vipi mwana? Anaanza kubadilika. Oya mshikaji vipi niaje? Niaje mshikaji? Oya. Naona ishi imekaza mwanangu, imekaa imekaza. Lakini alikuwa anaongea kule, vipi mwana? Unajifanya umekuja mjini.
Mesha imebadilika.
Amebadilika. Amen. Mesha amebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ninaomba mshike jirani yako mkono, simame. Naona tumefurahi. Furaha hiyo inawakilisha uzima.
Amen.
Hiyo ni ishara kwangu kuwa leo hii uzima unaingia hapa. Afya inaingia hapa. Neema inaingia hapa. Haijalishi umekata tamaa, haijalishi umevunjika moyo, umekatishwa tamaa na ndugu zako, umekatishwa tamaa na rafiki zako, umekatishwa tamaa na watu wa kanisani. Maana ulisema nikiingia kanisani nitapata amani, nikiingia ibadani nitafurahi. Wala ulipoingia umepata huzuni. Usikate tamaa kwa shida unazopitia, hata kama kula kwako ni kwa shida, unapata tabu kula chakula, unapata tabu kwenye maisha yako. Angalia nikwambie, usipompenda huyu Yesu Kristo, siku naumwa nani atakusaidia? Usipompenda huyu Mungu aliye hai, usipompenda, siku naumwa nani atakusaidia? We mama yatima kama mimi hapa, shida kama mimi hapa, nyumbani kwenu hakuna tambuzi, nani atakusaidia? Nani atakuokoa? Nani atayaponya maisha yako? Wakati umefika kwenye magumu, wakati umefika kwenye mateso, ni nani atayasaidia maisha yako? Hata mama yako angalia alivyo, baba yako angalia alivyo, ndugu zako angalia walivyo. Mng'ang'anie Yesu mwanamke, mng'ang'anie Yesu kijana, mng'ang'anie Yesu mwanangu. Utaenda wapi? Nani atakusaidia ukilazwa hospitali leo? Ukilazwa hospitalini nani atakuja kukusaidia? Nani atakuokoa? Mwambie Yesu leo, naanika shida zangu kwako, nazileta shida zangu kwako. Nataka uokoe afya yangu, nataka uponye ndoa yangu, nataka uponye mume wangu, nataka uponye mke wangu, nataka uponye watoto wangu. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli safari yao ilikuwa ni ngumu sana, walipita kwenye mateso makali. Hata ukisema wakasalimia wazazi wao, Farao alikataa, alisema hamtaenda kusalimia, lazima mfanye kazi mpaka kifo. Ni kazi mpaka kufa, ni kazi mpaka kufa. Hakuna kwenda kuona mpaka wazazi, hakuna kuona mpaka nyumbani, mpaka wanakufa.
Unagusa maisha yetu.
Biblia inasema nchi, andika habari za mtu huyu asije akafanikiwa kama. Unaishi kwenye shida, kama kazi unafanya, kujituma unajituma, lakini hali ni ngumu, unaumwa tena juu. Shetani ananyanyasa mateso yako, ananyanyasa ubinti wako, ananyanyasa umama wako, ananyanyasa ndoa yako, hauna msaada wowote.
Robo Santa Kai. Wewe ni Jehova,
Yes.
kimbilio letu.
Sijui nani mtaalamu wa kuabudu kidogo. Baada ya hapo mtatulia, mtashikana mikono, nitaamuru nguvu ya Mungu iwatembelee huko.